Kubwa ya kumchukua Faisal. Wana nafasi kubwa ya kumchukua Faisal ni kwa engo moja, kwa sababu mimi binafsi kuniuliza mimi kama shabiki tu wa Yanga, kwa sababu Faisal amecheza Yanga na amecheza Yanga ile Yanga ya mafanikio, si zilivyo akina Fiston Mayele, Aziz Ki amecheza akiwa pale Yanga Afrika, umenelewa? Tumekaa naye karibuni misimu mitatu mpaka minne, hakuna kitu chochote ambacho Faisal sisi amekifanya, labda kwa sababu hawa wachezaji tunavyowachukua bana Mnyasa, tunawachukua wachezaji tunawasajili kwa ajili ya kutusaidie kwenye klabu bingwa Afrika, si ndivyo? Hatuchukui mchezaji eti kwa ajili ya akatusaidie Yanga kwenye kuchukua NBC au CRDB. Tunachukua hawa wachezaji tunawasajili ili wakatusaidie kwenye klabu bingwa Afrika. Faisal tulikuwa naye huko nyuma kwenye klabu bingwa Afrika kwenye shirikisho, hajatufanyia kitu chochote cha maana zaidi ya kufanyaje? Zaidi ya kutupa NBC. No doubt.
Hebu rudia tena kauli yako.
Narudia tena. Faisal Salum Abdalla Feitoto alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga. Tumedumu naye takribani kwenye mafanikio ni kama misimu miwili mitatu tangu yani amekuja 2016, 17, 18. Umeelewa? Lakini mimi ninachozungumzia kwenye kipindi cha mafanikio, huko nyuma kipindi cha bakuli si huko achana nako. Nazungumza hapa kipindi amekuja engineer. Umeelewa? Na GSM. Tulikuwa naye kwenye kipindi cha mafanikio kwenye NBC. Lakini kwenye Champions League hajatusaidia chochote. Naomba unikumbuke, mtu anaweza kusema ametusaidia labda aliifikisha klabu ya Yanga kwenye CAF Confederation. Hivi unaweza kaamini kwamba kweli Faisal Abdalla Feitoto ametufikisha sisi finali ya CAF Confederation? Alikuwepo, lakini msaada wake ulikuwa ni yani kwenye 100%, mimi naweza nikampa 5%.
Manake nafasi kubwa ulimpa Fiston Mayele.
Fiston Mayele na Stephane Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia hata ile contribution, ule mchango mpaka Yanga inafika finali ya CAF Confederation, unaweza kumpa Fiston Mayele na somebody Aziz Ki. Faisal Salum alikuwepo, alikuwa na mchango gani? Ametusaidia nini sisi kwenye CAF Confederation na Champions League? Kwa hiyo hapa tulipofikia, ili Faisal Salum Abdalla Feitoto akaisaidie klabu yake kuchukua makombe ya NBC, kwa sababu habari ya mjini saa hizi kwa klabu ya Simba ni NBC, na ili Faisal akaisaidie Simba kuchukua NBC, basi mimi namshauri Faisal atoke Azam aende Simba, kwa sababu akija kwetu sisi anaweza kutusaidia kuchukua NBC. Kwetu sisi haitakuwa story tena, na sisi kuchukua NBC kwetu Yanga sio story tena, ila kwa Simba kuchukua NBC ni story. Kwa hiyo Faisal nafasi kubwa ya kwenda kuchukua NBC ni Simba, na mimi namshauri Faisal aende Simba. Kuja kwetu huku labda aje kufanyia klabu bingwa Afrika, na klabu bingwa Afrika ameshindwa, kwa sababu tulikuwa naye msimu uliopita, misimu miwili iliyopita tulikuwa naye pale Yanga Afrika, ametusaidia nini? Na kuuliza Mnyasa, ametusaidia nini?
Manake hajasaidia chochote.
Hajatusaidia chochote, kwa sababu msimu uliopita ule tulikutana na Zalani sio kina nani, tukatolewa tukiwa na Faisal huyu huyu kwenye CAF Confederation tumepambana naye, lakini ukiangalia mchango wake kwenye timu ulikuwa si kama Stephane Aziz Ki. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu watu watakuja na fakti zao. Mimi mzee wa fakti nazungumza fakti, kuja twende kwa fakti, kwa sababu ukiangalia kwenye ule msimu wa CAF Confederation mchango wa magoli aliyekuwa anaongoza kwenye CAF Confederation alikuwa anaongoza ni nani? Ni Fiston Mayele, si ndivyo? Na mpaka tunaenda finali ya CAF Confederation asingekuwa Stephane Aziz Ki, maana mpaka leo sisi tulikuwa tunazungumza jambo kwamba klabu ya Yanga tulisha robo finali au hatua ya makundi, si ndivyo? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, sisi tunatafuta wachezaji wenye hadhi ya kwenda kutupambania klabu bingwa Afrika, na kama kweli tunatafuta wachezaji wa kwenda kupambania klabu bingwa Afrika, basi Faisal sio miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kutusaidia sisi Yanga kwenda kutupambania kwenye Champions League. Umeelewa? Tukalete wachezaji kwa hapa ndani, no doubt Faisal Salum anaweza katusaidia kuleta NBC, na NBC kwetu sio story.
Kwa hiyo unabariki kabisa kwamba Faisal aende akacheze Simba.
Aende akacheze Simba, kwa sababu Simba wanatafuta ubingwa wa NBC, na ubingwa wa NBC ili wachukue Simba wamsajili Faisal, kwa sababu Faisal ana uwezo kwenda kuwasaidia huko. Umenielewa? Lakini kwenye klabu bingwa Afrika kwetu sisi tukichukua tunaenda kumsajili Faisal akatusaidia sisi Yanga kwenda kufanya vizuri kimataifa kwenye Champions League, tume wrong number. Hana uwezo huo wa kwenda kutusogeza hapa tulipo na kutusogeza mbele. Huo uwezo Faisal hana. Mimi nazungumza kupitia Mnyasa TV kwa fact. Mimi sizungumzi propaganda, kwa fact. Kwa sababu mchezaji mwenyewe tulikuwa naye, si ndivyo ndugu zangu? Tulikuwa naye mchezaji pale Yanga Afrika. Tulikuwa naye kwenye klabu bingwa Afrika, tulikuwa naye kwenye CAF Confederation. Ametusaidia nini? Kwa hiyo mimi ninachotaka kukushauri Faisal, usije ukapoteza muda wako bure. Usije ukaja kutulalamikia baadaye kwamba nakula chumvi na ugali, si chumvi na nini.
Hatutaki.
Wali na sukari.
Wali na sukari, nenda huko ambako kwenye supu na biriani. Huko huko Simba, nenda huko kapambane uchukue NBC, lakini kwetu huku, na mimi nataka nimshauri engineer kupitia hii Mnyasa TV, nikushauri engineer, rais wetu wa klabu ya Yanga ambao tunakupenda,